CCM oye! Mapinduzi! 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 Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni mgombea wetu wa urais wa Tanzania kwa tikiti ya chama chetu, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama chetu na mgombea wa urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ndugu Katibu Mkuu Dr. Asha-Rose Migiro na viongozi wote mlioko meza kuu, natambua itifaki uliyosoma wewe mwenyewe ndugu Katibu Mkuu. Nimealikwa niseme kabla hajasema Mheshimiwa Rais mgombea wetu. Nilikuwa na tafakari niseme nini baada ya kusimamishwa haraka haraka, lakini kama kawaida ilivyo sikosi ya kusema. Nitasema yale mambo yenye mnasaba na tarehe ya leo, yale mambo yenye mnasaba na uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba. Tarehe 29 Oktoba ni kesho kutwa, katika takriban siku 4 zijazo. Lakini wamesema wazee, nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamis, na vijana siku hizo wanakwenda mbele zaidi, wanasema bora ifuliwe Jumatatu, kwani likitokea mvua nguo hiyo itapukutika maji kwa wakati na itakauka. Mheshimiwa Rais, tumeambiwa na Katibu Mkuu hapa kwamba leo tunahitimisha kampeni na tunafunga kampeni rasmi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulizindua kampeni zetu tarehe 28 mwezi wa 8 katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Dar es Salaam. Takriban miezi miwili iliyopita, wewe na viongozi wengine wa chama chetu na serikali zetu mbili umekuwa ukihangaika nchi nzima katika kuitafutia ushindi CCM. Watanzania wametufahamu wana CCM, wapenda amani wametufahamu wana CCM, wote wametufahamu. Lililosalia waje waoneshe ufahamu wao kwa vitendo, yani kukichagua Chama cha Mapinduzi. Mimi nina salamu fupi sana katika mnasaba huu. Kwanza nataka niwakumbushe ndugu zangu wote wa CCM na wananchi wa Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba uchaguzi ni tukio la hesabu. Zinazohesabiwa ni kura, kura zilizopigwa na kutumbukizwa kwenye sanduku la kura ndizo zilizohesabiwa, na mwenye kura nyingi ndio amekuwa kashinda. Naamini fika, naamini wazi kwamba CCM tutakuwa na kura nyingi na tutashinda. Nathibitisha maneno yangu haya kwa vuguvugu nililoliona la kampeni bara na Zanzibar. Wakati mwingine macho yangu walikuwa nashindwa kuyakubali niliyoyaona kwenye magazeti, kwenye television na kwenye taasisi mbalimbali za habari. Wingi wa wana CCM, wingi wa wananchi, Mheshimiwa Rais, waliokuwa wanahudhuria kampeni zako. Naamini kwa mahudhurio yale Na takwimu ambazo wataalamu wa takwimu wenzio na wewe mwana takwimu vile vile wanayafanya, ushindi wetu hauna shaka. Lakini lazima twende tukapige kura, na katika kupiga kura huko tuzingatie misingi tuliyoelezwa leo hapa na viongozi mbalimbali, kwamba tuzingatie amani, utulivu, umoja na mshikamano. Na tukishapiga kura, ndugu wananchi, kila mmoja wetu arudi nyumbani kwake kwa amani na utulivu, akapumzike, angoje matokeo. Hizo ndio nasaha zangu kubwa kwenu. Tusirande rande mitaani, tusishindane na watu, tusifanye bugdha, tusitoleane chuki, maana bugdha, chuki na vitendo vingine hayo ni mambo ya kishetani. Sisi hatuna mambo hayo sisi. Sisi oye! Lakini tukapiga kura kwa sababu tuna kazi moja kubwa ya kufanya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi wa kuimarisha muungano wetu. Muungano wetu ndo hazina yetu. Muungano wetu, wengine wanasema ndio jukumu letu kubwa la maendeleo. Watu wanaovizia muungano wetu wanatamani wauvunje, lakini hawawezi. Sisi tutautunza muungano wetu kwa kuchagua Chama cha Mapinduzi. Lakini tunapochagua kuulinda muungano wetu ambao utasimamiwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar, tunathibitisha uimara wa mapinduzi yetu ya tukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 Januari mwaka 64. Mapinduzi ya Zanzibar ndio ukombozi wetu. Lazima tuyalinde, tuyaendeleze na tuyadumishe. CCM oye! Mambo haya matatu nimesema, nimesemwa na watu wote hapa, mimi niyarudie katika lugha nyepesi, naona mimi itakuwa itafahamika. Hatuna mbadala wa muungano wetu. Hatuna mbadala wa mapinduzi yetu. Hatuna mbadala wa umoja, mshikamano na amani ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, salamu zangu yalikuwa na hayo machache. Nasema niwasilishe hapa, na namshukuru sana Katibu Mkuu kunipa nafasi hii. Si haba, angalau na mimi wananchi wameniona nikiunga mkono chama changu na furaha yangu. Nashukuru sana. Sana.